Aisee, huu mlango mbona ufunguki? Alafu unaonekana umefungwa kwa ndani. Ina maana kuna mtu kaingia ofisini kwangu akajifungia kwa ndani? Mbona tena ni mauzauza huu, upuuzi mkubwa huu. Aisee, kuna mtu huko ndani? Nauliza kuna mtu huko ndani?
24 hours.
We nani?
Mimi hapa Pilato Shemtoi.
Kwani bwana Shemtoi, wewe ni kitu gani hasa unakihitaji kutoka kwetu? Kwa sababu si kwa kindumbwe kindumbwe hiki ambacho unatupelekesha. Mimi nimechoka kwa kweli. Haiwezekani we bwana toka uletwe hapa gerezani. Mimi kila siku napokea taarifa mpya. Sifanyi kazi kwa uhuru, mambo mengi yananipita sasa hivi ujue. We Shemtoi, ni kitu gani unahitaji wewe?
Kwani na nyie ni kitu gani ambacho mnakihitaji kutoka kwangu? Kwa nini msifanye mambo yenu mkaacha kunifuatilia?
Toka ofisini kwangu sasa.
Acha ofisi sio yako mjomba. This is my office. Me is a new police officer here. Mimi ndo mkuu wa magereza saa hizi hapa. Kama hamtaki mimi hapa, mimi mkuu wa magereza.
Shemtoi, open the door, get out of my office. Toka nje. Yaani hadi sasa hivi mjomba umetanguliza matukio ya kitakataka tupu ambayo yatakufanya mimi nikupeleke ndani ya selo ambayo ipo ndani ya selo, selo ndani ya selo. Yaani wewe nitakupa adhabu ambayo hujawahi kuipata. Hebu toka nje kwanza hapo kwanza wewe.
I'm not afraid. Ngonjera hizo mjomba. Mimi hapa sikuogopi na hapa ndani sitoki.
We kama nani?
A new police officer, kamanda mkuu wa magereza, Kiparangoto, afya kinyeshi, polisi.
Yaani unajua nateseka moyoni ujue. Huyu dogo sio binadamu wa kawaida. Kwa sababu matukio ya kichawichawi yeye, matukio ya kinyang'indo yeye. Ona sasa, kang'ang'ania kukaa ofisini kwangu. Mimi nitaenda kufanyia kazi wapi? Shemtoi, kwani wewe unataka nini mjomba?
Oi.
Niambie, ni kitu gani unataka?
Mimi nataka kutrendi.
Sasa unataka nani akutrendishe?
Sasa itajulikana kwamba mtanitrendisha au la, ili mradi tu kwamba kinyeshi 24 hours na matukio ya kinyangi ndo hayataisha. Ni always and no one can stop me. I'm the king of this prison.
Wewe king of prison huko kwenye selo na wafungwa wenzako, sio kwenye ofisi za wakubwa. Hizi ni ofisi za wakubwa mjomba, angalia ujue utapotea. Wewe jifanye una akili timamu, ila mimi nakwambia Shemtoi, hiki unachokifanya bu nabu, nakwambia bu nabu, utapotea wewe dogo.
Usinitishe Fatuma.
Nani Fatuma sasa?
We feti tu kwangu. Hapa penyewe nishapotea. Nipotee mara ngapi? Sasa kwa taarifa yako mimi nakwambia hapa siondoki. This is my office now.
Shemtoi, fungua mlango.
Sifungui.
Shemtoi, fungua mlango, unapita nao.
Pita nao.
Na nikiingia ndani kinyabumbu, nakwambiaje Shemtoi, ndo utanitambua vizuri mimi ni nani na kwa nini nikateuliwa kuwa mkuu wa magereza hapa. Utanielekeza vizuri. Fungua mlango. Navunja mlango.
Vunja Fatuma, mimi siogopi. Na ili nikuonyeshe kwamba mimi ni katili kupitiliza, bwambwalu la mabwambwalu, sina akili timamu, akili zangu zipo kwenye kishundu. Sikia kitu hiyo. Yaani hapa namwachia kitope tu. Sikia kitu hiyo. Sikia nyingine hiyo. Nishamaliza. Kwa heri.
Katoeka, kametoeka. Aisee, sasa hapa ndio naanza kuyaamini maneno ya Afande Mwantumu kwamba huyu dogo dogo huyu anatumia kivumba. Huyu dogo anatumia kivumba, sio binadamu wa kawaida huyu. Kama ni binadamu wa kawaida basi ni kachawi, tena haka ni kachawi kupitiliza. Yote tisa, kawe kachawi kawe nini, lakini dharau kubwa alizozifanya huyu ni kuacha kinyesi kwenye kiti changu mimi. Shemtoi kunyangisi kabisa huyu. Mwanjele, we Mwanjele mke wangu.
We nani Mwanjele?
Sasa kama wakataa kunisafisha basi nionyeshe bafu liko wapi nikajisafishe mwenyewe, najiharibu mie.
Yaani mkuu sijui amefanya kitu gani hapa hata sielewi. Kamtoa Afande Kwicho, bora hata yule alikuwa kidogo ngangari, mwanaume japo ni togwa lakini alikomaa, akaleta uyoga. Huu si uyoga huu.
Mi si uyoga, tuheshimiane. Naitwa Afande Ngunga, kamanda niliyefuzu mafunzo ya depo.
Depo la wapi hilo linatoa viazi kiasi hiki?
Mashine ya Cuba hii, dume dume kweli, nimeiva nikaivika. Mie nina uwezo wa kukabiliana na maadui 10 kwa wakati mmoja, usinichukulie poa. Sema tu saizi mikono yanlegea, nachoka. Nionyeshe bafu liko wapi.
Mame, mimi nikajua labda nimeona nikamaliza Bikachala, kumbe bado sijamaliza. Umri wangu wote huu na chumvi niliyokula sijapata kuona mwanaume togwa kama wewe. Halafu askari. Haya ni maajabu.
Haya ni maajabu, I wonder. Sasa wewe unasema sijui umekula mafunzo Cuba. Cuba gani hiyo wanatoa milenda kiasi hiki?
Mwanjele, nionyeshe bafu basi mie nkajisafishe.
Mi sio Mwanjele wewe. Sawa, nitakuonyesha hilo bafu, lakini usiniite Mwanjele, tuheshimiane. Mimi sio Mwanjele. Nitakuonyesha hilo bafu. Kwanza sare ya jeshi iko wapi?
Sale ya jeshi yachukuliwa na Popobawa.
Popobawa ndo nani?
Bwana mmoja hivi ajiita Shemtoi aka Chizi Kinyesi ndiye alompokonya ile sare, ye kanipa hii sare ya wafungwa.
Yaani kwa uronywaronywa huo unaoonyesha we baba, kwa uronywaronywa huo mimi nakuapia watakuibia hadi vyupi. Watakuibia hadi vyupi, haki ya dona shahidi mlenda.
Shala itala, Mwenyezi Mungu ndo atanilipa mie, wacha waniibie tu. Nionyeshe bafu liko wapi.
Sikia, nyosha hilo korido hapo hadi kule mwisho utakutana na bafu kwa ajili ya askari. Sasa si uende, mbona unanitolea macho?
Nalegea.
Unalegea nini sasa wewe?
Twende wote bwana, mie nachoka. Msinishangae, nimeamua kufanya ziara selo kwa selo. Ziara ya kimankumanku selo kwa selo, ili nijue ni wafungwa wapi ambao wananidharau na ni wapi ambao bado wananiheshimu kama king of this prison. Je, nyie mabwana mnaniheshimu hamniheshimu? Mbona mmeutenka? Jibuni mapila nyie. Ina maana madogo hamnisikii au sauti yangu nyie inapitia kwenye kishundu? Na wauliza, mnanikubali kwamba mimi ndo mwamba au hamnikubali? Unyangisi. Wameuchubua madogo, wameuchubua. Sasa msiponijibu nyie ni madem zangu. Madem, Yes, video queen.
Yes, video queen.
Mnaniitaje? Wewe ni video queen tu kwetu.
Wewe video queen.
Unyangisi.
Nakumbuka niliondoka pale nyumbani nikiwa na ujauzito wako, na ulivyo na roho mbaya we mzee Bakari Kiboga, hata hukutaka kuuliza wala kujua mimi nimeelekea wapi. Mimi wala sina roho mbaya, zilikuwa ni hasira tu zile mke wangu.
Usiniite mke wako.
Kumradhi. Sasa umesema uliondoka na ujauzito, mtoto wangu yuko wapi? Nilivyotoka pale nyumbani kwako, nilikutana na baba mwenye roho ya utu, Msamaria mwema, akanisaidia nikaenda kuishi nyumbani kwake hadi nilipojifungua yule mtoto akawa mkubwa, ndipo nilipotaka kuondoka. Nilivyoondoka, kwa sababu maisha yangu yalikuwa ni magumu, nikaamua nimwachie yule mtoto. Ala, kumbe mwanangu yuko mjini kule na wala hatujuani. Ndo hivyo mzee Bakari Kiboga. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba huko mjini kuna damu yako. Mtoto alikuwa ni wa kiume na jina lake nilimpa Shemtoi. Shemtoi? Shemtoi, jina la babu yake. Habari za shaizi wadau wangu wa nguvu, na imani mko safi na salama. Hakika tunashukuru sana kwa sapoti yenu kubwa katika series yetu hii ya Hamdala Kiuno.
Wewe unataka useme imeisha?
Hapana, haijaisha. Nilitaka niwaambie hivi wadau wangu kwamba stori ya kizazi cha Hamdala Kiuno ndo kwanza inaanza, lakini kuanzia episode ya 35 itaanza kuruka Jumatatu kwa sababu ya maandalizi.
Aha.
Hamjanielewa hadi ndondoshe kinyeshi. Nadhani mmenielewa.